Amekileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kinaweza kikavunja lile agano. Tunaapa mbele za Mwenyezi Mungu, tunamwambia Mungu, hatumwambii mchungaji hapa, tunamwambia Mungu. Na tunapoapa vile, nikwambie ndugu yangu, shetani ndio maana haachi kuleta changamoto. Huyo anayeleta changamoto sio mume wako, sio wala sio mke wako. Changamoto anazisuka shetani ili uvunje maagano, mumwache Mungu. Ndoa yenu iharibike, mumwache Mungu. Muone kuja kanisani haifai, muone ibada hazifai, muone kila kitu hakifai, mtengane. Mkisha tengana, shetani anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie hapa kitabu cha Malaki hapa. Soma kidogo Malaki. Soma hiyo Malaki. Malaki 4. Kuna andiko hapo linasema Bwana anachukia, mstari wa 20 na ngapi hapo? Soma Malaki hapo. Biblia inasema Malaki 2:16, Biblia inasema maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu huyo ndo anasema hivyo. Maana mimi nakuchukia kufanyaje? Kuachana. Mungu huyo. Sasa juzi kati hapa nikaona Bill Gates kampa talaka mke wake. Bill Gates ana hela, ana kila kitu, ila akashindwana na mke wake, basi kaamua kumpa talaka. Akasema bana, tupeane nafasi. Na sisi ndio maana tunakuja kanisani, hata kama ni Bill Gates amefanya, lakini mimi najiuliza swali, je, Mungu anasemaje kwenye huo uamuzi wa Bill Gates? Nilipoingia kwenye maandiko, Bwana ananiambia mimi nakuchukia Bwana, kufanyaje? Kuachana. Alafu watu wanasema kama Bill Gates ndoa imemshinda na hela yake na nini na nini, wewe unang'ang'ania ndoa ya nini?